Ndugu zangu wana Njombe, kamwene, mimi nimefurahi sana kupata nafasi hii na nimefurahi mno kumuona mbunge wetu Mwanyika leo anang'aa na atang'aa kweli. Kwa jina naitwa ni Chifu Charles Msambila Mkonga Ngosingosi Mbehela, ni chifu wa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mengi nilikuwa kusema, lakini wamesema waliotangulia. Tumempenda Mwanyika kama sukari, kwa sababu miradi waliokuwa wakisema hapa na mimi naifahamu, sioni kwamba wamekosea, na kwa maana tulikuwa pamoja katika ukaguzi wa miradi hiyo. Tumekagua upande wa barabara, upande wa hospitali, upande wa kazi nyingi. Tukiwa kwanza tulikuwa na Mheshimiwa Rais, baadaye tumekuwa na mkuu wa mkoa, tukipita tukikagua, nimeona kazi zake ni nzuri. Kwa vile ni chifu wa mkoa, inanipasa sisi tukae chini na kufikiri, mimi ndio mtawala, wanaonishikilia ni hawa. Kama ni mtawala wa Wabena, kazi alizofanya Mwanyika ni nzuri, na sisi tumng'arishe. Na siwezi kurudia, maana waliosema yote ni sahihi, kazi zote hizo ni sahihi. Pia nimshukuru rais wetu kwa kutoa fedha nyingi kwa mkoa huu na wilaya hii, kazi ambazo tumesema fedha ile ni nyingi mno, lakini leo wamezitunza na wamezifanyia kazi mahali panapotakiwa. Hizi zitaenda mlango huu na zimeenda kama ilivyo. Jamani, huyu mtu namna gani? Anang'aa vipi? Leo anapendeza. Kama mimi mkongwa ningeweza, kama siwezi nimuunge mkono, ambaye hapa tufanye hili na hili, tufike wote kwa pamoja.
Tumejiridhisha na kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Deo Mwanyika. Deo Mwanyika hoye!
Halo, nilisema Deo anafaa, tutamvalisha nguo hii ya kichifu ambaye hakuna mbunge mwingine anaweza kumpa nguo kama hii. Unaona hiyo inavyong'aa, na yeye nataka ang'ae kama nguo hii anapokwenda kwenye kazi zake.
Ramadhani umefika na ugeni umefika, Chalingomo umefika na Njombe ndio nyumbani. Tukupongeza baba, tukupongeza, tukupongeza baba, tukupongeza, tukupongeza baba, tukupongeza, tukupongeza baba, tukupongeza. Asante sana. Haya jamani, Wananjombe, nimshukuru sana chifu wetu Mbela kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia leo hapa. Asante sana mzee, asante sana kamati yako, baraza lako kubwa hili la mila za Wabena, chifu wetu wa Wabena, the royal family. Asante sana. Kwa hiyo jamani, anachotendo kubwa analofuata ni kushikamanisha.
Niwashukuru sana machifu Mzee Mbehela pamoja na wenzake wote kunitunukia Jambo hili kubwa sana kwangu. Mimi mtumishi wa Bwana mnyenyekevu ambaye niliomba kuwatumikia na nipo tayari kuwatumikia mpaka kieleweke. Wao katika muda mfupi imewapendeza kwa kuona kazi zangu na kusema kwamba Deo Mwanyika unastahili tukutie moyo, unatosha mpaka chenji inabaki, na hatutaki mtu mwingine ambaye atakuja hapa. Mimi nasema mi tumbo langu ni dogo, wala halihitaji kula tena. Halihitaji kula tena. Nahitaji kuwahudumia wana Njombe. Nahitaji katika miaka yangu tuone mabadiliko makubwa ndani ya hii Njombe.